Bwana, umetoka kutazama mchezo wa kimataifa wa robo fainali ligi ya mabingwa kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kiufundi, tathmini yako, umeona nini katika mchezo wa leo? Watu waliamini kwamba Yanga labda angeweza kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao kutokana na wachezaji wake nyota kutokuwepo.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitasema kuwa Yanga wameonyesha ubabe. Maana ukiangalia Yanga wameheshimu mwanzo Sundown, wamecheza kwa utulivu, wamecheza kwa malengo na nafikiri wamepata chance nyingi kushinda Sundown. Na nafikiri watu wametoka uwanjani wakiwa na furaha, maana yake hakudhania hichi. Lakini kitu nitasema kuwa nitawapongeza wachezaji. Wachezaji kwa ujumla wamecheza mchezo mzuri na siwezi wasahau makocha wote, imekuwa muda mdogo mchache na wameweza kubadilisha mfumo na naona kila mtu ametoka uwanjani akiwa na furaha. So Yanga nitawasalute, wamecheza mchezo mzuri
Kwa hiyo unapeleka heshima zako zaidi kwa makocha kutokana na wamebadilisha mfumo kwa muda mfupi.
kabisa kabisa. Maanake nilivyoona tu first lineup ilivyotolewa, nikaangalia nikaona kuwa natumia mabeki watatu, nikajua ni ule mfumo ambapo utakuwa rahisi kwa vijana, na mfumo huu utakuwa na vijana wale naweza kama wanaojituma, na ukiangalia wachezaji wote wamejituma uwanjani, na ndio unapata Yanga wameonekana bora kushinda Sundowns kutokana na mfumo na wachezaji vile wamejituma. Naam.
Kocha, ukitazama Mamelodi Sundowns na Yanga zimekuwa ni timu ambazo mechi nyingine wamekuwa na mbwembwe nyingi, lakini tumekuwa tukishuhudia pasi nyingi. Leo hatujashuhudia hayo. Hebu tuambie kiufundi kuna siri gani? Tunashuhudia zile, yani wale Mamelodi tunaowafahamu wa pasi nyingi, lakini mbwembwe, chenga, kanzu. Yanga pia wanao pressure, hatujaona kwa timu zote mbili. Tuambie kiufundi kuna nini?
Kwanza ukiangalia katika jedwali ukienda Sundowns na Yanga, kidogo Yanga watakuwa naweza sema wamekuwa timu bora naweza sema Afrika so far. Yanga leo imeonyesha kuwa pia hao wana uwezo mkubwa, na ukiangalia pasi zote ambapo wale Sundowns wakucheza always unaachiwa mpira. Yanga amefanya kumheshimu na kumwachia mpira, cheza nao mpira, na Yanga amejua attacking third, kuangalia area yao mwanzo, wamefanya kuibana area yao ambayo imekuwa ndio area ilikuwa area strong ya Sundowns. Yanga wamejaribu kuiziba hizo spaces zote. Na ndio unapata kuona kuwa Sundowns wameonekana ni wa kawaida. So mimi kitu nasema kuwa Yanga wakienda kucheza hivyo na wakiwa watacheza hivyo kwa mechi zinazokuja hizi, Yanga bila shaka wanaweza songa mbali.
Coach,
Tunaona katika press kocha alizungumza namna ambavyo alisoma Young Africans na ubora wao akiwataja wachezaji. Amekuja kwenye mechi baadhi ya wachezaji wale ambao aliwastadi, anakutana na wachezaji kama kina Mkude ambao yeye huenda labda hawafahamu. Hiyo kama kocha ikitokea situation kama hiyo inawachanganya kuharibia mpango wenu kazi.
Yeah, mimi husemaga always coach atakana uwe uangalie mfumo wa mwalimu mwingine achezesha. Usiangalie kuwa mfumo, usiangalie mchezaji mmoja mmoja. Maanake leo naweza kuwa na kupiga akili yangu yote na kuwekea kwa hesabu zangu. Unapata kwa hiyo mechi inayokuja labda huko. Mimi huangalia kitu muhimu ambao kocha wa Yanga amefanya kufanya kuamini wale wachezaji ambao wamekuwa pale wakina Mkude, una wakina kijana mdogo Mzize, naona kuwapa hiyo time na wamecheza mchezo mzuri. So imemchanganya kocha wa Sundowns na nafikiri kuwa wakiwa watafanya hivyo, yani kuamini kila mchezaji kucheza ama kupata nafasi, then Yanga itakuwa hatari sana.
La mwisho hili kocha, watu wengi baada ya hii game wanafikiria labda Aucho na Pacome wakipona vipi kule South Africa, inawezekana? Kwa ufupi sana.
Inawezekana, manake mimi nasema Yanga na Simba hawajatoka. Yanga na Simba bado wako mashindano.
Asante kocha.
Simba wanakwenda kung'ang'ania, manake mtu atakuwa na pressure nani? Ugenini, Elila atakuwa na pressure. Unaona? Yanga anakwenda akicheza vile amecheza leo ugenini pia, bila shaka najua kuna timu moja ama zote zitaweza kusonga mbele.
Shukrani.
Asante.